Kawaida iliyojiri viwanjani, niko na shabiki wa Simba katika moja na mbili, tunazungumza naye hapa, anaitwa Mandala wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wameanza safari ya kwenda kule nchini Morocco katika jiji la Berkane, wanaenda kucheza mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mandala ana mengi ya kuzungumzia. Mandala wa Simba yeye ana jambo lake juu ya safari, kwa ufafanuzi zaidi kwa watu ambao hawafahamu taratibu zikoje, yeye hapa anatanabaisha zaidi. Mambo vipi?
Nashukuru naambia ndugu yangu. Nashukuru sana. Jua sisi Simba ndio klabu pekee tuliobakia Afrika Mashariki kuwakilisha katika michuano ya CAF au michuano ya kimataifa, ukitoa hii michuano ya ligi kuu. Na ndio maana ukimsikiliza msemaji wetu kasema kipindi hiki wana Simba tusizungumze habari za ligi kuu. Yaani tafsiri yake tusizungumze habari za ligi kuu hatumaanishi kama tunadharau ligi kuu, ila kwa jukumu zito tulikopo nao Simba Sports Club, kwa sababu kumbuka tushiriki tu michuano ya kimataifa, pia sisi ni wana fainali kwa hiyo michuano ambayo shirikisho. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya wana fainali maana yake tunaenda kupambania ubingwa. Na asilimia kubwa ya Tanzania wengi, nadhani hata nyinyi waandishi, wachambuzi, wapenzi wa mipira wote, kiu yetu kubwa kuona Tanzania siku moja tunaleta ubingwa wa shirikisho, ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna timu moja hapo ambayo ni Simba Sports Club imefikia karibia asilimia hata 79 kuleta ubingwa wa nini wa Afrika hapa Tanzania. Kwa hiyo hii sio kwa wana Simba tu, hata nyinyi kwa waandishi, kwa wachambuzi, wapenzi wa mipira wote, hili ni jambo la kuunga mkono, na ndio maana ukiona hata serikali yenyewe inaunga mkono hili swala kwa sababu ni jambo la taifa.
Jambo la kitaifa.
Jambo la kitaifa. Umeona rais wa nchi katoa ndege ile pale imeenda, japo mashabiki wengi wa Simba tushaanza, maana tunaona baadhi ya mashabiki wa Simba washaanza ile kama kudadavua dadavua. Sisi sio muda sahihi huu wa kufuatilia hayo mambo. Watu wanashindwa kuelewa. Unajua ni usafiri wa gharama kubwa sana kutoka hapa hadi Morocco. Ni gharama kubwa sana. Ukipiga mahesabu kwenda Morocco na kurudi si chini ya milioni 6 mtu mmoja kwenda na kurudi gharama zake. Kumbuka kwa unaenda kukaa siku 4, gharama kubwa. Ukienda kwa unataka ulale hoteli, vyakula, kulindwa, kila kitu, passport ni gharama kubwa. Kwa hiyo milioni 3 unaotoa ambao watu wanalalamikia kwamba gharama kubwa, watu washaanza kuweka na vikundi. Mwana Simba anaojitambua hawezi kulalamika kwa kitu, kwa sababu ukiangalia tayari rais akatoa ndege, wewe unaenda usafiri wa bure. Yaani kiufupi ndege unapanda bure kwenda na kurudi. Pia klabu imekuchangia asilimia kadhaa, hiyo milioni 3 yako unaotoa kwa ajili ya wewe mwenyewe binafsi katika malazi yako unaoenda kule. Pia kwa mimi binafsi naona kwa jicho la tatu, unajua kila mtu ana macho yake. Mimi kwa jicho langu la tatu naona hii safari na klabu nimeipongeza kuweka hii hela. Naamini asilimia kubwa ya Tanzania wengi hela ni kubwa na watu wengi hatoenda. Pia kuna faida mashabiki kutokwenda. Ili jicho watu wanashindwa kuliangalia tu. Kuna faida kubwa mashabiki wa kutokwenda kwa sababu Waarabu wana tekniki nyingi za kuwatoa nyinyi kwenye michezo. Tulishajifunza, kuna mechi moja tulicheza na Orlando, wa South Africa walitumia tekniki ya kublock baadhi ya viongozi wa Simba ili kuwatoa mchezoni timu, si ndio? Kwa hiyo tunapoenda mashabiki wengi kule, tunapofika kule Uarabuni, huwezi kujua tukawapa advantage kubwa kutuletea sisi nini? Tekniki za ushindani au tekniki za kublock sisi tusifanye nini vibaya. Inawezekana tukaenda ukashangaa watu wote, inawezekana mashabiki wote wakablokiwa, ukaambiwa wana si passport si hawana nini, wakatiwa ndani, ili mradi tuwapeni nini stress uongozi, uache kufuatilia mambo ya msingi ya kitimu na kuanza kufuatilia nini? Kufuatilia hawa mashabiki walioletwa, kwa sababu serikali wanapotoa ndege, mashabiki wanapoenda, kwa wale mashabiki wale wa Tanzania wote wanaoenda wanakuwa chini ya Simba Sports Club. Kwa hiyo shabiki wote Mtanzania wote kitachomkuta inakuwa Simba inatakiwa iwajibike. Kwa hiyo inawezekana wakatumia tekniki hiyo hiyo kuzofisha. Hawakuja kuzofisha Simba yashindwe kuzingatia kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi naona ni jambo sahihi kwa kuweka kiingilio, na mimi najua asilimia kubwa wa Tanzania milioni 3 ni nyingi. Sio kama mtu anashindwa kutoa, inawezekana anatoa, ana uwezo wa kutoa, lakini kutokana na hali ya maisha akashindwa kwenda. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo kuiokoa timu yetu. Naamini ingetolewa ndege bure, watu waende bure, si pandeni watu wengi wangejapa na wangeenda pia, tungeipa mzigo timu yetu. Lazima tufikirie hili swala. Sio jambo la kwanza kulaumu uongozi eti hela kiingilio kikubwa. Kitu kimoja watu watakiwa wakijue. Unatakiwa watu kitu wasiokijua. Mshabiki au mwanachama, usishabikie timu ili timu ikusaidie wewe. Iko kitu kitoke kichwani kwako. Kuna kauli za viongozi walisema usiulize Simba itakufanyia nini? Wewe jiulize utaifanyia nini Simba? Kazi ya shabiki ni kununua jezi, kazi ya shabiki kulipa viingilio vya uwanjani, kazi ya shabiki kuisaidia klabu, sio klabu ikusaidie wewe. Kwa hiyo tafsiri ya kulipua sijui nini sijui nini, mambo yanazidi kujengeka sasa hivi kutengenezwa wewe kama ndio kama sheria, eti uongozi usipolipia mashabiki uonekane uongozi mbaya. Sio sahihi. Kazi ya klabu sio kumlipia shabiki. Kazi ya klabu sio kumhudumia shabiki. Shabiki atakuwa yehudumie klabu. Yeah.
Lakini kwa upande wa Simba si mara ya kwanza kwenda pale katika jiji la Berkane. Nikumbushe katika misimu mitatu nyuma kwenye mashindano haya ya kombe ya shirikisho, Simba alicheza tu ya makundi na Berkane. Akacheza pale akafunga mabao 2-0. Baadaye akaja kwa Mkapa, Simba akashinda bao 1-0. Unafikiri atmosphere jinsi ilivyo kwa nyakati zile na hivi sasa kwa Simba hii inaweza ikatoboa dhidi ya Berkane wakiwa kule ugenini nchini Morocco na wakiwa katika ardhi yao nyumbani? Na Berkane msimu huu tayari wameshatangaza ubingwa katika ligi yao ya Morocco Botola Pro, wakiwa ndio mabingwa wapya wa ligi ya Morocco.
Kwa historia ya mpira, na ukiangalia historia ya Berkane ni timu kubwa sana hapa Afrika. Pia ishachukua ile kombe si mara moja, si ndio? Na pia kashashiriki finali sio mara moja, kashaingia nusu finali sio mara moja. Ni timu kubwa. Ila ukiangalia sasa hivi katika vilabu bora, unapoongelea vilabu bora vya Afrika, Simba ipo namba 4. Unapoongelea vilabu bora vya Afrika, Simba ipo namba 4, hiyo Berkane haipo. Japo na uzoefu wake, japo na uzuri wake, lakini kuna namba zikazidiwa nyingi na Simba Sports Club. Simba tunapoenda kucheza na Waarabu sio mara ya kwanza. Tunapoenda Morocco sio mara ya kwanza. Kiufupi sisi tunaenda sio kama wageni. Tunaenda tunaelewa, tunaenda katika ardhi gani, tunaenda katika mazingira gani, katika hali ya hewa gani. Na uzuri katika timu kutoka Afrika Mashariki, timu ambayo inausumbua Waarabu ni Simba Sports Club. Hakuna mtu asiyojua. Afrika Mashariki yote timu inayosumbua Waarabu ni Simba Sports Club. Yaani Waarabu wakija Afrika Mashariki hakuna timu ambayo wanaiombea aombee kukutana nao kama Simba Sports. Hata National baba wa mpira wa Afrika akipangiwa na Simba Sports Club anashtuka. Ukiingia Morocco, Wydad ikipangiwa na Simba Sports Club inashtuka. Kwa hiyo sisi tunaenda, wenyewe wanajua taarifa zetu, wanaelewa Simba ipoje. Na ukiangalia Simba sasa hivi inaonyesha ni timu ambayo ina uhitaji. Simba inapocheza uwanjani unaona kabisa hii timu kuna kitu inatafuta. Kwa hiyo tunaenda kucheza, ila hatuendi kucheza kinyonge, tunaenda kushinda mechi kwao. Yaani sisi kwa tunaenda kucheza mechi, sikiliza. Kule tunaenda kucheza mechi kushinda. Kwa Mkapa tunakuja kufanya sherehe. Yaani lile kombe sisi tukija nalo alirudi sherehe. Yaani kombe likirudi likitoa kwa Mkapa bado alitoki.
Na utaratibu jinsi ulivyo kwa sheria za CAF, mechi ya mwisho yani game 2 ndio kombe linakuwa displayed, yani linakuwa pale uwanjani, na kwa namna ilivyo lile taji la kombe la shirikisho barani Afrika litakuwepo pale Benjamin Mkapa. Nafikiri itakuwa ni advantage pia kwa Simba, atmosphere itakuwaje, crowd ya mashabiki, vibe la mashabiki na hata wachezaji wakiona taji lile au kombe lile la shirikisho likiwa pale katika pitch ya Benjamin Mkapa.
Kwanza ni mafanikio makubwa kwa nchi. Yaani hili swala sio kwa Simba tu. Unajua kuna labda kuna ushabiki wa kijinga upo. Hili swala ni la taifa. Yaani hata hawa Yanga wanaotaka kushuka daraja, ambao target yao kushuka daraja, hili swala la kuunga mkono. Unajua hakuna
Kwa maana gani taji yetu kushika daraja na huko anaongoza ligi sasa?
Sasa kama target kubwa, wewe kama unaniuliza mimi kwa maana gani? Ujue turudi kidogo, japo sikupenda niongelee ligi, nikukumbushe kitu kimoja. Kabla ligi ijaanza kuna mikataba inasainiwa ambao wanasaini viongozi wakubwa. Katika mkataba wa bodi ya ligi na klabu kuna mechi 30, sio 29. Ambayo mkataba Yanga ameusaini. Wakumbushe wajue kwa kitu, katika ule mkataba wa bodi ya ligi wa kucheza vilabu kuna mechi 30, sio mechi 29. Yanga wakicheza mechi tatu ambao leo ni mechi ya bado mechi mbili wenyewe wanakuambia, kwa wanabakisha mechi moja. Lakini wanajua kosa wanaolifanya, ndio maana uongozi wao wanakuambia tupo tayari kushuka nini daraja. Kwa hiyo ndio pointi kubwa ya Yanga, au tunasema malengo makuu ya msimu wa Yanga ni kushuka daraja. Haya ndio malengo makuu. Yaani hauwezi. Malengo makuu ya Young Africans ni kushuka daraja. Hili swala la kimataifa tunaloongea sisi ni swala kubwa. Sikiliza. Tanzania tujawahi kuleta kombe lolote. Simba anaenda kufanya majambo hayo mawili. Kumbuka Simba anaenda kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza kulileta kombe la Afrika hapa katika ardhi za Tanzania. Hata kama Simba asipolichukua limekuja.
Litaonekana pale kwa Mkapa.
Narudia. Yanga alivyocheza finali kombe alijaja. Watu wamesha kuliona kwenye TV. Simba anaenda kujenga rekodi hata kama Simba hajachukua ile kombe, ila kombe linakuja katika ardhi ya Tanzania ambao haijawahi kufika kombe la Afrika. Kwa hiyo Simba anaenda kufanya mambo hayo mawili, kulileta kombe na kulibakisha kombe. Yanga akacheza finali lakini kombe hajalileta. Au mliona kombe limekuja hapo?
Mliliona? Ujiulize kwa nini Yanga hajashindwa kuleta kombe. Unajua sababu nini? Hapa ndo unakuja kuona different ya hizi timu. Unapoambiwa giant, tafsiri yake ndio hii. Yanga alishindwa kuleta kombe kwa sababu yeye ni underdog. Yanga alianzia wapi?
Alianzia kwa Mkapa.
Nyumbani. Akaenda kumaliza wapi? Ugenini. Simba ni giant, anaanzia wapi? Ugenini, anakuja kumaliza kombe wapi? Hapa. Huo ndio giant wa Simba Sports Club. Kama hujui mathematical football huwezi kuelewa hiki kitu. Lazima ujue arrangement of football. Ujue. Kwa hiyo unapoiongelea Simba Sports unaongelea revolution of football of Tanzania. Yaani ukombozi wa mpira wa nchi. Timu kubwa haiwezi kuweka malengo ya kushuka daraja. Nisikilize. Timu kubwa yoyote duniani hauwezi kuweka malengo ya daraja. Mahakama ya kuu ya mwisho ni mahakama gani ya mpira? Unaweza kunitajia ndugu mwandishi?
Ni CAS.
Kasi.
Ndio.
Yanga walivyoenda kasi waliambiwaje?
CAS walisema wenyewe wahusiki na hilo swala, wanasema kwamba bodi ya ligi na chama cha soka cha mpira ambao ni TFF walijadili wenyewe, kwa sababu hiyo kesi kwa upande wao hawana mashtaka yoyote au hawana ushahidi wowote wa juu ya zile sheria ambazo ziliwekwa. Kwa hiyo wakaambiwa bodi ya ligi ndio inahusika.
Poa, ngoja kidogo nimalize kipande kukusaidia Lokoma pamoja na watazamaji wenu. Yanga wamefanyiwa ubaya ubwela na kasi. Yanga wapo sahihi kwenda kuishtaki bodi ya ligi kwa sababu wamekosoa na bodi ya ligi. Na hamna mahakama yote kuenda kuishtaki bodi ya ligi zaidi ya kasi. Yaani mtu unaenda kumshtaki ndio unaambiwa wewe kamalizane naye kamwe kesi yako. Huo unaitwa ubaya ubwela.
Mpaka CAS wamefanya ubaya ubwela.
Yaani hiyo ni ubaya ubwela. Kasi wakaenda bungeni, wameambiwa serikali haingilii mpira. Wamepeleka barua serikalini, serikali haingilii mpira. Wameenda kwa mganga, uchawi uingilii mpira. The bad is back, huo ni ubaya ubwela.
Asante sana bwana.
Nashukuru mwanangu.